Ndugu zangu Wanachemba, ningeweza kumwambia Rabia na viongozi wa CCM, nendeni Chemba kaniombeni kura, Kunti kaniombee kura kwenu, lakini nikaona nije mwenyewe, nije mwenyewe kuomba kura zenu. Lakini nataka niwaambie Wanachemba, unajua wakati mwingine unaweza ukakiona kitu hakina maana, kikajitokeza upande ule mkakiona kina maana kubwa sana. Na hiki ndicho kilichotokea kwa mwanangu Kunti. Mwanangu Kunti aliibukia upande ule kule, sio? Alipoibuka wakamkataa, tukaambia hapana, hawa lazima wakae, ni wenu, wakae ndani ya bunge. Lakini alichokifanya ndani ya bunge tukasema hiki ni kifaa. Kwa hiyo aliporudi nyumbani akaomba kwa upande huu, tukasema mpelekeni Chemba. Wanachemba mmebarikiwa, hiki ni kifaa. Kwa hiyo pamoja na yaliyofanywa, nina hakika atasimamia yafanywe makubwa zaidi. Na kwa maana hiyo, pamoja na aliyoyaomba, nataka kusema kidogo yafuatayo. Mambo ya elimu, afya, maji, umeme ameyasema vizuri. Na hayo kwa sababu mahitaji yanaendelea, idadi ya watu inaendelea kuongezeka, watoto wetu wanakuwa wakubwa, wengine wanazaa wenzao, haja na mahitaji ya elimu, afya, maji, umeme itaendelea. Na sisi serikali tutaendelea kuwatumikia wananchi kwenye maeneo hayo, hatutasita. Hatutasita mpaka kila mwanachemba awe anapata maji. Hatutasita mpaka kila nyumba ya mwanachemba iwake umeme. Hatutasita mpaka kila mtoto wa huku Chemba awe anaingia darasani, tena katika ngazi zote. Na tumewaekea kutoka la kwanza mpaka form 4 anakwenda moja kwa moja mserereko. Atafanya mitihani kumpima kiwango chake. Amefanya vizuri mserereko, hakufanya vizuri rudi tena mpaka afanye vizuri. Na juzi nilisema wakati nazindua kampeni, tuna mpango maalum wa kufanya mtoto wetu wa Kitanzania akifika darasa la 3 ajue kusoma, kuandika na kuhesabu bila shida. Huo ni mpango wetu ili aweze kwenda vizuri madarasa ya juu. Ndugu zangu Wanachemba, kwa upande wa kilimo Kunti amesema tulileta bilioni 7, lakini amesema ombi lake hapa, nasi serikali hatuchoki kuwatumikia, tunalichukua tunakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo asanteni, nashukuru. Nashukuru sana. Asanteni sana. Sasa mambo makubwa aliyoomba mgombea ubunge ni haya yafuatayo, nami nataka niyatolee ufafanuzi kwamba la kwanza ni miundombinu ya barabara, na hii imejitokeza kuwa ndiyo changamoto kubwa ndani ya wilaya hii. Sasa najua kuna barabara ya Chemba Soya yenye urefu wa kilomita 32. Hii barabara ni barabara yenu pendwa na barabara ambayo mmekuwa mkilalamikia muda mrefu. Sasa nasema barabara hii, na uzuri ni kwamba barabara hii ni barabara ya uchumi. Ndiyo barabara ambayo kuna minada ambayo inafanyika kila Jumapili, na minada hii inaingiza kiasi kikubwa cha fedha ndani ya halmashauri, lakini pia ndani ya mifuko ya wafugaji inaingiza fedha nzuri. Si wafugaji peke yao, hata wafanya biashara ndogo ndogo kwenye minada nao wanapata fedha kupitia barabara hii. Kwa hiyo ni barabara muhimu na tunawaahidi kwamba tutaichukua. Amesema mgombea ubunge kwamba tumeongeza kiasi cha fedha kwenye sekta hii ya miundombinu Kwa hiyo tutaichukua. Inawezekana isikamilike mwaka huu wa fedha, lakini miaka inayokuja tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini ametaja barabara nyingine, kwa Mtoro mpaka Mpende, Ilasai Handa mpaka wapi? Ilahoda, na ametaja barabara nyingine ziko kama tatu za ndani ya wilaya ya Chemba. Taangalia uwezekano kupitia TARURA ziweze kufanyiwa kazi, si kwa lami, lakini kwa kiwango ambacho kitapitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara ziweze kupitika. Kuna barabara kubwa hii ya TARURA ni Tanga Handeni Kiberashi. Hii barabara tumemaliza upembuzi yakinifu na utekelezaji wake utaanza mwaka huu. Kwa hiyo hii barabara inakwenda kujengwa. Kwa hiyo kwa upande wa miundombinu, ndugu zangu, na hilo la kuwaambia. Lakini kuna ahadi nyingine ambayo alitoa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, nayo ni ya kujenga soko na stendi ndani ya mji wa Chemba. Hii nayo tunakwenda kuifanyia kazi. Tunakwenda kuifanyia kazi na tuhakikishe tunamaliza adha hii ya soko na stendi. Bwawa la Farkwa linaendelea vizuri, nasi tutaendelea kuhakikisha hili bwawa limalizike, kwa sababu bwawa hili tunalitegemea kwa mji wa Dodoma pia. Dodoma sasa ni mji mkubwa wa nchi yetu, watu ni wengi, uhamiaji umeongezeka, mahitaji ya maji ni makubwa mno. Ni bwawa hili ndiyo litakalotuokoa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunakwenda kuhakikisha linamalizika, tupate maji ya kutosha ndani ya mji wa Dodoma, lakini hapa wilayani Chemba. Ndugu zangu, tunajipanga pia kuwa na kongani za viwanda ndani ya mawilaya. Kwa lile ombi la kongani za viwanda, tutaangalia ndani ya Chemba kuna kitu gani cha uchumi, na hicho ndicho takachokiwekea kongani ya viwanda. Kama ni mazao ya kilimo, ni mazao gani? Kama ni mifugo, tutaweka kongani ya mifugo. Kwa hiyo inategemea Chemba kuna kitu gani cha uchumi, lakini tunajipanga kuwa na kongani za wilaya za viwanda. Kuhusu zana za kilimo, hii kazi serikali imeanza, tuliweka zoni za zana za kilimo. Sasa kwa Dodoma tutacheki zoni zetu ziko wapi. Kama kuna zoni hii huku Kondoa na Chemba haijapata zana za kilimo, lakini kwa sababu Chemba ni wilaya peke yake na Kondoa ni wilaya peke yake, tutaangalia uwezekano. Lakini swala la zana za kilimo tumeanza, na kwa mara ya kwanza tulianza na matrekta 500 na power tillers 800, lakini tuna mpango wa kununua tractors 10,000, milioni 10 ifikapo mwaka 2030 tuwe tumezinunua hizo na power tillers na zana zingine za kilimo, na tuanzishe vituo katika zoni tulizoziweka, na pembejeo zote za kilimo zitapatikana hapo. Lengo ni kumpunguzia mkulima adha ya kwenda kukodi vifaa vya zana za kilimo kwa watu binafsi, ambapo ninaambiwa kwa ekari mnalimiwa kwa 80,000 40,000. Wameshusha baada ya kuweka vituo vyetu vya zana za kilimo. Kwa hiyo bei yoyote ambayo mtachukuliwa kwa sekta binafsi, serikalini itakuwa nusu ya hapo, nusu ya bei ya sekta binafsi. Sasa ndugu zangu, ili hayo yawe, mlishasema tatoa kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kura kwa mbunge wetu na kura kwa madiwani wetu. Na mimi naomba mfanye hivyo. Wanachemba, kapigieni kura Chama cha Mapinduzi katika mafiga matatu, ili safari yetu iendelee. Kazi na utu. CCM oye! Chemba oye! Nawashukuru ndugu zangu, nimwombe Mwenyezi Mungu atubariki, atupe uhai, afya na uzima,